Siondoki. Mimi siondoki, siondoki. Niondoke hapa kwangu, kwa mateke hata mkuki, marungu na bunduki, siondoki. Haki, siondoki. Mimi ni pahame. Niondoke hapa kwangu, fujo na ghasia zikizuka, na kani ya uporaji, siondoki. Haki, siondoki. Kwangu siondoki. Niondoke hapa kwangu. Na waje, waje wanakuja, mabepari, wadhalimu, siondoki. Kamwe siondoki, ng'o hapa kwangu. Katizame chini mti ule. Nilizikwa babu zangu, siondoki. Sendi, naenda wapi? Si hapa kitovu changu? Niondoke hapa kwangu, wangawa na vijikaratasi, si kwamba si kwangu, siondoki. Katu sihitaji karatasi, niondoke hapa kwangu. Yangu mimi ni ardhi hii, wala si makaratasi, siondoki. Eleza maudhui yanayopatikana katika shairi hili. Ni maudhui ya ubepari, pia kuna mauko, kuna kuhusu ukatili ambapo anaambiwa atoke ilhali kuna kwamba yeye si mwenye kwake. Haya, thibitisha kwamba shairi hili ni huru na kwamba halina mizani inayofanana, halina urari wa vina, halina idadi sawa ya mishororo kwa kila beti. Mshororo wa mwisho hujaweza kurudiwa rudiwa na kadhalika. Taja na ueleze nafsi nenewa katika shairi hili. Ni mtu ambaye anataka kumuondoa katika shamba lake. Tambua matumizi ya usambamba katika shairi hili. Usambamba unaangalia ule kurudia rudia. Kwa mfano anasema siondoki siondoki. Andika ubeti wa tano katika lugha ya nathari. Eleza toni ya shairi hili. Toni ya hasira. Alafu tambua idhini ya mtunzi iliyotawala katika shairi hili. Sendi badala ya siendi hapa. Eleza maana ya neno hili kama lilivyotumika katika shairi karatasi. Itakuwa inamaanisha shahada ya kuwa na shamba, yani title deed. Eleza umuhimu wa alama hisishi ni kuonyesha hisia. Kwa mfano ilipotumika hapa, ng'o hapa kwangu, mimi ni pahame. Inatumika kuonyesha hisia na kusisitiza pia.